Bwana ni aje? Jibu imekubali ndugu yangu, jibu imekubali. Mwenye mziki wake in the house. Bwana The Dome kesho nakwenda kusimama. Mwenye mziki wake. Mazoezi umefanya hatari. Watu wanasema sauti itakauka hiyo. Leo pumzika tu. Tunapiga mayai mabichi.
Tomorrow's the dome. Tomorrow's the dome.
Tomorrow the Dome. Mwanaume mmoja kaingia bwana mziki wake. Hala. Vidali, fanya nyoko, ona vidali. Fanya nyoko uone. SSL. Ndugu wangu picha nipate sasa, sio ndio nibanie dogo.
XXL. Number one.
Okay. My brother from another mother here. Mwanaume ni mmoja tu, single boy. Na niwakumbushe ndugu yangu. Kolabo, kaeni mkawa kula kolabo. Mwanaume ni mmoja.
Of course I have to sing with her.
Ya, lazima aimbe na dada yangu, lazima.
Yani swala kuimba.
Ni 22 chini ya 7 hiyo, maana lipo.
Yani mwakani Hamisa asipokuwa best female Tanzania, naacha kuimba.
Bwana tayari mmesikia hiyo. Exclusive. Exclusive. Ada.
Naam. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna jambo ambalo amelifanya hapo kama ulivyoona, na almost kila kitu kimeisha kuwa explained kama the way ambavyo umeona kupitia hiyo video, ni kwamba kila kitu bwana hapo kimewekwa wazi bayana kabisa kuhusiana na mchongo ambao umekuwa ukiendelea kati ya Harmonize na mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kwamba Harmonize bwana anatumia kila njia, ameshaimba sana, ameshatuma zawadi, amesema kwamba atamweka kwenye bango pale Kinondoni Manyanya kama the way ambavyo alimwekaga Kajala, lakini pia vile vile ameshamvaa mpaka kwenye t-shirt jinsi gani anavyomuhusudu Hamisa Mobetto. Ni kwamba hizi zote ni harakati za Harmonize kuhakikisha tu kwamba anapata ile moment au anapata ile time ya kuweza kudate na Hamisa Mobetto. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini sasa hii bwana ni ya moto kabisa, ni ya moto kweli kweli, kama ulivyoona hapo. Huyu hapo ni Mwijaku alikuwa anampokea pale Clouds Harmonize. Mwijaku ni mfanyakazi wa Clouds pale, ni mtangazaji, lakini pia vile vile ni kwamba Mwijaku bwana, ukiachana tu na kwamba ni mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia vile vile bwana ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alipopata hiyo moment ya kwenda katika kipindi pale Clouds bwana kuzungumza mawili matatu, basi moja kwa moja Mwijaku ndo alikuwa mwenyeji wake pale, mgeni ambaye ndo mtu ambaye alikwenda pale kwa ajili ya kumkaribisha, na hata baada ya kumaliza session ya kipindi bwana, ni kwamba Mwijaku pia huyo huyo ndiye ambaye amemsindikiza kwenye gari tena Harmonize. Nadhani umeona hapo jinsi gani Mwijaku alivyokuwa akimfagilia Harmonize, jinsi gani Mwijaku alivyojichetua, akicheza pati yake kama chawa haswa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba baada ya hayo yote ni kwamba at the end of the day ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuachia exclusive news pale pale mbele ya Mwijaku kwamba ana mpango wa kufanya kazi na Hamisa Mobetto. Yani Harmonize anataka kufanya wimbo na Hamisa Mobetto, yani Harmonize anataka kumshirikisha Hamisa Mobetto, kitu ambacho kinajieleza kabisa kwamba ni kitu ambacho ni possible, kwa sababu kwanza kabisa hawa ni marafiki, lakini ukiachana hilo, yani Hamisa Mobetto na Harmonize ni watu ambao wako karibu, japokuwa Harmonize anamkubali Hamisa Mobetto kimapenzi, lakini Hamisa na anamchukulia Harmonize kama rafiki. Kwa hiyo ni marafiki hawa, ni watu wa karibu, wanazungumza, sio maadui. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile ni kwamba Hamisa bwana ana uwezo huo wa kuimba, ana ka experience fulani hivi ka kuimba, ameshafanya ngoma kama 4 hivi au 5, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto ameshafanya mpaka ngoma ya Singeli. Kwa hiyo unaelewa ile ex wangu na anayemiliki ex wangu nani, ile alifanyaga remix na ilikuwa ni moja kati ya track kali sana kutoka kwake Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto bwana ana hiyo experience ya kuimba, kwa hiyo swala la kuimba na Harmonize ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na Mwijaku mwenyewe amesha confirm au amesupport hiyo issue, na Harmonize ametoa mpaka ahadi kwamba mpaka mwakani basi Hamisa Mobetto atakuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki hapa Tanzania. Hicho ni kitu ambacho Harmonize amekithibitisha kwamba atafanya hivyo. Kwa hiyo bwana, kuna kolabo ya Hamisa Mobetto na Harmonize. Unaona? Hicho ndo kitu kipya kabisa ambacho Mwijaku na Konde pale Clouds bwana wamekithibitisha. Na ukipita katika page ya Mwijaku bwana, ni kwamba Mwijaku bwana ameposti sana hizo habari, ambapo ameandika kabisa kwamba kuna moja kati ya video hapa ameandika kwamba bwana wasanii wakubwa, amesema kwamba wasanii wakubwa watashiriki kutoa ngoma kali mwaka huu.
Tuache midomo, hawa ni wasanii na ni marafiki, sio wapenzi kama mnavyozusha. Proud of you guys. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Amesema kwamba Harmonize na Hamisa ni wasanii na wala sio wapenzi. Haya, peji nyingine hapa afu, no, Mwijaku akaposti tena hapa akaandika kwamba bwana mwenye mziki wake huyu hapa ninawashauri sana kama mna vijibonanza vyenu mngeviweka pembeni kwa siku ya kesho. Umeona bwana, Harmonize kesho ana tamasha lake, kwa hiyo Mwijaku anadai kwamba watu ambao wana vingoma vyao au wana matamasha yao basi waweke pembeni kwa siku ya kesho. Umeona bwana. Haya, ukiachana hilo pia vile vile hapa kuna post nyingine hapa, kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana Hamisa atakuwa best female artist hapa Tanzania. Unavyohisi Hamisa atamkubalia Harmonize wawe kwenye hili swala, maana kasema kwamba atakuwa best female kwenye mziki. Haya, page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize anasema kwamba mwakani Hamisa atakuwa ni msanii bora wa kike hapa Tanzania. Umeona bwana. So ndo hivyo Harmonize bwana ametangaza collab rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba yes my BFF she can sing. Amesema kwamba ndio rafiki yake wa karibu ana uwezo wa kuimba, akiwa anamaanisha Hamisa. Na tumeona katika ile prova aliandika kabisa ameweka pale picha ya Hamisa Mobeto afu akaandika pale BFF afu akaweka emoji ya love. So amesema kwamba yes my BFF can sing, ameandika hivyo Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Mtamsikia vizuri on the next album, yani katika album yake ijayo Harmonize atamshirikisha Hamisa Mobeto humo ndani. Side dash dash Konde featuring Mobeto, akiwa maanisha kwamba mchepuko Konde akiwa ameshirikiana na Mobeto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba Harmonize ili swala sio kwamba tu alikuwa anazungumza pale yani kama vile kuchangamsha genge, hapana. Baada ya kuonana na wakina Mwijaku nini, unaweza ukadhania kwamba ni moment ambayo labda walikuwa tu wana have fun na nini wanataniana, kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo lina happen. Hapana, ili swala bwana lazima li happen kwa mujibu wa Harmonize. Amekuja kuposti tena katika Insta story yake pale juu kwamba anataka afanye kweli kazi na Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto atasikika katika albamu ijayo ya Harmonize. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo ukiwa kama mdau mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba katika album, on the next album, yani katika album ijayo ya Harmonize tutegemee kutakuwa na collab yake yeye Harmonize pamoja na Hamisa Mobeto. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa. Watu wengi sana kiukweli, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana mambo ni mengi muda mchache mno. Kesho Harmonize anataka kufanya show, ana tamasha lake siku ya kesho, lakini pia vile vile kuna huu ujumbe mpya kabisa ambao umetufikia kwamba Konde bwana anataka kutoa ngoma na Hamisa Mobeto na ngoma hiyo itapatikana katika albamu ijayo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize anasema kwamba mwakani Hamisa Mobeto atakuwa ni msanii mkubwa sana. Sasa tujajua hapa kuna mawili, inawezekana kwamba Hamisa Mobeto akawa msanii mkubwa kutokana tu na collab au ushirikiano ambao Harmonize atauweka, atajitolea kwa Hamisa Mobeto, au Hamisa Mobeto Harmonize mpaka amesema kwamba Hamisa Mobeto atakuwa msanii mkubwa sana hapa Tanzania, ina maana kwamba atakuwa msanii mkubwa kutokana na huo ushirikiano au atakuwa ni wapenzi. Kwa hiyo obviously Hamisa na Harmonize watakuwa very powerful couple kiasi kwamba Hamisa akisema kwamba aimbe na Harmonize atakuwa anampa support kama mpenzi wake, kutokana na atakuwa anamwandikia mashairi, atamtafutia melody na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo obviously atakuwa msanii mkubwa, au anataka kumsaini kwenye lebo yake, which is which, tutajua kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini ndo hivyo, umeshaambiwa kwamba ngoma zimeshatengenezwa, ngoma zitakuwepo katika album, Hamisa Mobeto akiwa ameshirikiana na Harmonize Konde Boy. Ya bwana, unahisi kwamba hii inaweza ikaja kuwa ni moja kati ya collab kali sana, au unahisi kwamba itakuwa tu ni ya kawaida? Yaani Hamisa akifanya kazi na Harmonize, unahisi kwamba ngoma yao itakuwa ni kali au itakuwa ni ya kawaida? Hebu tuambie bwana, nawe pia una mtazamo gani kuhusiana na swala hili? Basi moja kwa moja hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu, lakini kuhusiana na hii issue weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.